Lakini siku ambayo hakutaraji, majira ya saa 12 alfajiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, alipokea simu kwa rafiki yake akimwambia kwa mshtuko, "Mama kakujibu."
Yalo.
Beatrice alidhani ni masihara, lakini ndo uhalisia.
Akaniambia, "Wewe mamako amekujibu huku." Nikasema huyu naye rafiki yangu ana tabia moja, anaweza kaamka asubuhi akaedit hata kama ni cheki ya pesa akakutumia, akakwambia nimekutumia pesa. Nikamwambia huyu ananidanganya. Tukaongea kwenye simu, tulivyomaliza nikasema anyway, ngoja niangalie.
Hatimaye suluhu imepatikana kwa Beatrice baada ya ujumbe wake kujibiwa.
Nimeclick mara ya kwanza nikasema labda hizi ni peji hizi zimeeditiwa bwana mitandaoni humu. Lakini baadaye nikaenda kwenye peji moja kwa moja, nikaclick nikakuta kweli ile kitu. Niliclick zaidi ya mara 7, nafungua, nafunga tena na flash sim, nafungua tena, nikasema kumbe ni kweli amenijibu Mheshimiwa Rais. Nilitoka napiga kelele kwanza, nawatafuta wadogo zangu ambao wako shule. Mwajuma! Jamani Mwajuma! Njoo! Nikamwambia jamani, rais ametujibu message. Kwanza wakajua sister naye asubuhi ameamka na mambo yake huyu atakuwa. Lakini baadaye baada ya kuangalia kila mtu alibaki anashangilia tu sasa.
Furaha ya Beatrice haikutokana tu na kutatuliwa changamoto yake ya cherehani, bali pia kufunguliwa fursa nyingi.